Mbughi TV. Habari, kazi na sala.
Yeah, all the way from East Africa tunakutangazia moja kwa moja kutokea jijini Dar es Salaam. Hii ni Mbughi TV na hapa tunakuletea michezo. Tupo hapa kuzungumzia michezo, habari mbalimbali, lakini pia uchambuzi wa kisayansi tukiwa na mchambuzi wetu Bwana Ali Kisoda ambaye atatupitisha katika nyanja mbalimbali za michezo, hususani kwenye michezo ya kimataifa. Na kama tunavyotambua, siku ya leo, Jumapili ya leo, Yanga atakuwepo uwanjani akikipiga dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudan, lakini pia Simba atakuwa na Bravos wakiwa kule nchini Angola. Tutapata uchambuzi wa kina, lakini pia hapo baadaye tutaelekea kwenye upande wa kimataifa. Jumapili ya leo imewaka, mambo ni ya moto. Huku kuna Real Madrid, lakini pia huku kuna Barcelona, huku kuna Arsenal pamoja na mwenzake wakiwa wanakiwasha kwa namna moja au nyingine. Tutapata uchambuzi wa nguvu namna hiyo. Hii ni Mbughi TV, endelea kuwa pamoja na sisi, tunakiwasha mpaka kieleweke. Kama kawaida tupo na Bwana Ali Kisoda ambaye ni mchambuzi wa masuala ya michezo na hapa yupo kwa ajili ya kukuletea uchambuzi mzima kuelekea michezo ya siku ya leo, ambapo leo Simba atakipiga na Bravos saa 1 kamili jioni, lakini pia pale saa 4 Al Hilal atakipiga na Young African ya nchini Tanzania. Bwana Ali Kisoda, tukianzia mchezo wa Simba wa siku ya leo unauzungumziaje?
Kwa mchezo utakuwa ni mchezo mgumu na pia ndo utakuwa unabeba hatma ya timu ya Simba, kwa sababu kwa timu ya Simba kitu pekee anachokihitaji ni sare. Kwa hiyo kwake yeye atahitaji sare, lakini hakuna matokeo magumu kuyatafuta kwenye mpira kama sare. Kwa hiyo Simba katika namna moja au nyingine anahitaji kushinda mchezo huo kujihakikishia nafasi ya kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo tunatarajia siku ya leo kushuhudia mchezo mkubwa na mgumu kwa pande zote mbili, kwa sababu Bravo ni timu ambayo inapenda kufunguka, awe home awe away. Sasa ukimwona yupo home na matokeo ya mechi zote alizocheza nyumbani amepata ushindi 3-2 dhidi ya Constantine na XS Fashion. Kwa hiyo unaona kabisa mchezo utakuwa ni mgumu kwa upande wa Simba, kwa sababu Bravo akiwa nyumbani anapata magoli.
Okay, unadhani ni kipingamizi gani ambacho kinaweza kutokea na kumfanya Simba wasiweze kupata matokeo ya sare au ya ushindi?
Kwa upande wa Simba hali yake itakuwa ni ngumu kwa sababu mechi itakuwa bize kwake, kwa sababu anacheza na mpinzani ambaye hana cha kupoteza. Ukiwa huna cha kupoteza katika mpira wa miguu, tunatarajia kukuona muda wote upo bize, unakimbia muda wote, unataka matokeo. Kwa hiyo kwa Simba utakuwa ni mchezo mgumu, ndio maana anasema kwamba mchezo utaamua, kwa sababu Simba anahitaji sare. Akifikisha pointi 10 inamaanisha yeye mchezo wake wa mwisho hautokuwa bize sana, kutokana yeye atakuwa ameshapata matokeo na home advantage na head to head itakuwa inambeba, kwa sababu alishapata matokeo dhidi ya nani? Dhidi ya Bravo. Kwa hiyo Bravo atakuwa automatically ametoka. Kwa hiyo mechi ya mwisho itaamua nani ataongoza kundi.
Okay, kwa kuzingatia michezo miwili ya kimataifa iliyopita, mchezo wa Bravo uliopita lakini pia mchezo wa Simba uliopita, unampa nani advantage kubwa ya kukimbiza au kushinda kwenye mechi hii?
Kwa mechi ambazo zimepita bado mechi itakuwa 50-50. Kwa nini 50-50? Kwa sababu Simba ametoka away ameshinda dhidi ya XS Sfaxien, ameshinda. Kwa hiyo ameshinda goli moja away, na hapa anaenda tena away, ambapo kwenye timu ambayo nyumbani kwake mechi zote mbili amepata ushindi 3-2 kwa 3-2. Kwa hiyo tunatarajia mechi itakuwa ngumu kwa upande wa timu zote, kwa sababu kila mtu anaamini anaweza kupata kitu katika mechi husika. Kwa hiyo kwa wachezaji kama kina Joe Paciencia ambaye ni striker wao, huyo ndo mchezaji hatari kwa upande wao, kwa sababu mpaka sasa hivi ana magoli mawili, ingawa mechi ya kwanza ya home ya Simba ambayo Simba alishinda 1-0, goli la Jean Charles Ahoua alianzia sabu. Kwa hiyo tunatarajia kwa michezo iliyofuata anaanza, michezo yote iliyopita alikuwa anaanza, kwa hiyo tunamtarajia kumuona. Kwao ndo ni mchezaji hatari, na ndio maana ni timu ambayo inaongoza kwa kupata matokeo ikiwa kwao imeshinda mechi ya kwanza 3-2, mechi ya pili imeshinda 3-2. Kwa hiyo kwao ni advantage.
Kocha Fadlu anatakiwa kuingia na mfumo gani au anatakiwa kuingia na mbinu gani ili kuhakikisha kwamba aidha anaondoka na sare au anaondoka na ushindi?
Kwa upande wangu na kwa jinsi mpira ulivyo, hakuna kitu kigumu kama kushikilia bomba dakika 90. Namaanisha ukicheza mpira wa defense dakika 90, huo ni mpira ambao ni mgumu sana. Na wazungu wenyewe wanakuambia best way to attack ni yeah, best way to attack, yes. Best way to defend is to attack. Kwa hiyo inamaanisha kwa upande wa Simba atahitajika kuattack ili mradi ndo awe jilinde vizuri. Kwa nini? Mpinzani aogope. Kwa nini aogope? Mpinzani alikuwa sio muoga, ndio maana mechi iliyopita dhidi ya Constantine amefungwa magoli 4 away, lakini ukiangalia mpira Bravo alikuwa anamiliki kila kitu. Total domination ya mpira alikuwa nayo, lakini amefungwa. Kwa nini? Yeye sio muoga, anafunguka. Kwa sasa kwa Simba ili mradi wa eke threat kwa mpinzani, inabidi ashambulie ndo atapata matokeo.
Okay. Tukiongelea hapo hapo kwenye mbinu ya Bravos, umesema wanapenda kufunguka wakiwa ugenini, lakini pia hata wakiwa nyumbani wanapenda kufunguka. Unadhani hiyo inawapa Simba advantage gani kwenye swala zima la attacking?
Kwa upande wa attacking Simba ni timu ambayo ukiangalia haipati sana zile open chance, yani haimaanishi, yani inamaanisha kwamba zile big chance Simba sio timu inapata, lakini wakipataga moja hiyo hiyo ndio inaamua mchezo. Kwa mfano ukiangalia mechi dhidi ya waliotoka kucheza wameshinda 1-0, nafasi iliyopatikana ni moja na ndio nafasi ambayo ilikuwa ni goli, lakini ukiangalia haikuwa clear chance, lakini ilikuwa ni half chance, watu wameitengeneza ikawa chance na goli likafungwa. Kwa hiyo kwa wachezaji wa mbele nimeona Simba wanamkosa Dese Mukwala, hajasafiri na timu. Nimeona nahisi timu itaingia na approach ile ile kwa kuanza na Elie Mpanzu, Ateba, Ahoua na Kibu Dennis. Hao wote ni wachezaji ambao katika namna moja au nyingine ni wachezaji ambao wanaweza kukaa na mpira na wanaweza kuattack. Kwa hiyo kwa upande wa Simba ni watakuwa na approach nzuri kutokana na aina ya timu waliokuwa nao na mpinzani wao. Kwa nini? Wakipata nafasi ndio hiyo hiyo Simba anafunga. Mechi zote Simba za msimu wakipata nafasi, big chance, hiyo hiyo ndio inaamua mechi. Kwa hiyo kwa upande wa Simba wao wanahitaji nafasi ili mradi washinde.
Kwa pressure iliyopo, unadhani nani ana uwezo wa kuamua ushindi au draw ya matokeo kwenye mechi ambayo ni ya kesho, kwamba ni mchezaji mmoja mmoja au ni timu kwa ujumla, nani ana uwezo wa kuamua?
Kwa upande wa timu zote mbili, ukiangalia upande wa Simba na ukiangalia timu upande wa Simba jinsi wanavyocheza, unagundua kwamba kila mchezaji ni hatari kwa aina yake. Kwa nini? Kila mchezaji ana namna ya kubeba mechi. Kuna mechi inatokea unakuta Simba anashinda, magoli amefunga Kibu Dennis, kama mechi dhidi ya aliyopata ushindi CX Faction ambao alipata ushindi wa 2-1, magoli yote alifunga Kibu Dennis. Lakini ukiangalia kwa namna Simba alivyocheza mechi za nyuma, hukumuona Kibu kama ndo mchezaji ambaye anatarajiwa kufunga magoli, lakini katika ile mechi ameinuka na kupata matokeo. Ukiachana na mechi hiyo, ukiangalia mechi nyingine za Simba, unakuta mechi Ateba anafunga magoli mawili na mechi imeisha. Nini maana yake? Ateba anainuka anaokoa mechi. Mechi nyingi unaona Jinchaza huwa anainuka, anainuka anamaliza mechi. Kwa hiyo katika kila mpira unaona kila mechi Simba inakuja kitofauti, na hiyo ndo mbinu ya kocha Fadlu, kwa sababu hatarajii kuona mchezaji mmoja ndo anawapa matokeo. Ni mchezaji tofauti anaweza kuja akakupa matokeo. Sishangai kumuona Wesu Wesu katika mechi, sishangai kumuona Ladack Juma Chasambi katika mechi. Kwa hiyo tunatarajia kushuhudia mchezo mkali sana siku ya leo.
Ya, labda tukiangalia labda kwa upande wa udhaifu, unadhani labda Simba ni kitu gani wanakikosa mpaka wanakuwa wanakosa zile asilimia kubwa za kuondoka na ushindi kwenye mechi hii?
Katika moja ya kitu cha udhaifu katika timu ya Simba ni kitu kidogo tu. Simba swala la defensive wapo vizuri. Ndio maana ukiangalia ndio timu iliyoruhusu magoli machache kwenye kundi kama sikosei. Pia ukiangalia upande wa defensive midfield wanakaba, wanasaidia timu, lakini kwenye kuchezesha Simba wamekuwa sio wazuri, yani hawapiki magoli, hawapiki nafasi ambazo zilizo wazi. Yani hawatumii zile nafasi yani hawapati nafasi ambazo zinapelekea kupata magoli. Ndio maana unaona Simba mechi zote anashinda 1-0 1-0. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia hata hizo aina ya mechi hawapati nafasi. Ukiachana na ile mechi ya kwanza dhidi ya Bravo, kipindi cha kwanza Simba alipata nafasi nyingi na akashindwa kuziconvert kuwa mabao, na ndio mechi pekee ambayo Simba alipata nafasi. Lakini mechi nyingine Simba anapata nafasi moja, anapata nafasi mbili, anafunga, mechi imeisha. Anapata nafasi moja, anashinda, mechi imeisha. Kwa hiyo kwa udhaifu wa Simba, moja ya kitu ambacho kinakosa ni nafasi, kutengenezaji kwa nafasi. Kwa hiyo Simba utengenezaji wa nafasi kwao imekuwa ni changamoto. Ndio maana unaweza kusema ni moja ya udhaifu.
Okay, majira ya saa 4 kamili usiku tutakuwa na mchezo wa wale wazee wa Mauritania Al Hilal, lakini pia na Young African, Young African. Yanga wanahitaji nini ili waweze kufuzu? Tukianzia hapo.
Yanga anahitaji ushindi, ambapo asikikosa ushindi asikose sare. Yaani kwa maana nyingine Yanga hatakiwi kufungwa, kwa sababu tumeona siku ya juzi mpinzani wao ametoka kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya TP Mazembe. Kwa hiyo unaona kabisa katika hali ya kawaida ni kwamba Yanga mechi ya leo anahitaji ushindi tu. Kwa nini ushindi tu? Akishinda atajihakikishia kuwa na pointi 7, ambapo atakuwa nyuma ya pointi 1 dhidi ya mpinzani wake USM Alger, ambapo mechi ya mwisho Yanga yeye atachohitaji pia ni ushindi, ambapo akishinda ushindi wowote Yanga anapita. Lakini akipata sare siku ya leo inamaanisha mechi ya mwisho Yanga anahitajika ashinde, na pia tu sio kushinda, anatakiwa ashinde goli kuanzia 3. Sasa uone huo ni utakuwa ni mlima mgumu na mzito na kuweka pressure kwa Yanga. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho anahitajika ashinde mchezo wa leo. Na kama tulivyoona kocha Ibenge amesema kwamba mechi ya leo kwake sio mechi kubwa sana, kwa sababu atawapa wapinzani nafasi, atawapa wachezaji ambao hawachezi nafasi. Kwa maana gani? Amekuwa open kwa mpinzani kwamba yeye akitaka ushindi atapata, kwa sababu atawapatia wachezaji ambao sio regular starter nafasi. Lakini kwa upande wangu mimi naona huo ni mtego. Kwa sababu gani? Kwa sababu Al Hilal amekuwa hana first 11. Ukiangalia wachezaji ambao kuanzia kwenye defense line Yanga wachezaji ni wale wale wanaocheza kila siku. Al Ahly, Al Hilal, Omdurman, wachezaji wanaocheza kwenye defense ni wale wale. Lakini kuanzia katikati wamekuwa na wachezaji tofauti tofauti. Kuna siku utamwona anaanza Salah Abel, kuna siku utamwona anaanza Fofana, kuna siku unamwona anaanza Haji Kane, kuna siku unaweza ukamwona anaanza mchezaji yoyote tofauti na wale ambao umewazoea. Pia kwa mbele kwenye safu ya ushambuliaji, mchezaji ambaye ana nafasi ya kucheza kila mechi ni kapteni wao ambaye ni Mohamed Abdulrahman, ambaye yeye ni mchezaji ambaye pia ana kismati na Yanga. Amekuwa akiwafunga Yanga kwenye michezo ya nyuma, ukiachana na mechi iliyopita hakupata goli, lakini alikuwa na kismati na Yanga. Pia Adama Coulibaly namba 11 mgongoni amekuwa ni mchezaji muhimu sana kwenye timu yao, kwa sababu kwenye mechi zote amekuwa anaanza na pia ana magoli mawili, lakini Abdulrahman ana goli moja. Ukiangalia kwenye mchezo huo Yanga anatakiwa atumie sasa nafasi, agundue, ajue sasa ni mchezaji gani ambaye anaanza na mchezaji gani ambaye haanzagi. Pia ukiangalia, ukitathmini, utagundua kwamba hakuna mchezaji ambaye ana uhakika wa namba kutofautisha hao wawili, kwa sababu wale kina Jean Charles Gilumana, yeye yule Mburundi ambaye anavaa jezi namba 7 aliyefunga goli dhidi ya USM Alger kusawazisha, ni mchezaji mzuri, lakini sio kila siku anaanza. Anapata nafasi, kuna siku achezi, kuna siku anapata nafasi, kuna siku achezi. Unaona pia Omal, wao wanaita Omel kwa majina yao Waarabu, lakini yule ni mchezaji ambaye pia anaingia sabu anaanza, anaingia sabu anaanza. Hata Yasil Mohamed ambaye aliwafunga goli la pili mechi ya Yanga dakika za nyongeza, ni mchezaji ambaye aliingia sabu. Pasi ilitoka wapi? Pasi ilitoka kwa Omar ambaye yeye pia aliingia sabu. Kwa hiyo unaona Yanga anatakiwa anakutana na timu ambayo haieleweki inachezaje. Kuna siku mtu anaanza, kuna siku mtu aanze, kuna siku mtu anaanza, kuna siku mtu aanze. Kwa hiyo kwa ile kauli ya Ibenge kwenye press conference itakuwa ni mtego kwa Yanga wagundue, kwa sababu hata wale wachezaji ambao sio regular starter ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo kwao itakuwa ni ngumu, kwa sababu pale katikati kuna Kidil, kuna Fofana, kuna Kane, kuna na Abel Salah. Hao ni wachezaji wanne, lakini katika kila mechi lazima wataanza watatu. Sasa kwenye wale watatu kuna mmoja ambaye haanzagi, huwezi jua ni yupi, kwa sababu kila mchezaji kuna mechi alianza, kuna mechi ya kuanza. Kwa hiyo ni mechi complicated sana kwa Yanga kumjua mpinzani wake anataka nini, kwa sababu bado hajawa open kujua kuonyesha kwamba anataka nini, kwa sababu kwa upande wake pia bado anahitaji pointi. What if mechi ya mwisho TP Mazembe akamkazia? Inamaanisha atashindwa kuongoza kundi, na ukishindwa kuongoza kundi inamaanisha utapowekwa kwenye plot, utapata mpinzani mgumu na utaanzia mechi nyumbani, utamalizia away. Kwa hiyo Ile nahisi ile advantage pia wao wanaitaka, kwa sababu sisi tuliamini Mazembe hawana cha kupoteza, lakini mechi ya juzi waliwapa USM Alger mechi ngumu. Kwa hiyo kwa Yanga nahisi pia bado mechi itakuwa ngumu.
Yanga ana advantage gani ambayo inaweza kumfanya akapewa kipaumbele cha kushinda mechi ya leo?
Wachezaji, kwa sababu Yanga kuna wachezaji alikuwa anawakosa, mechi ya leo atawapata. Kwenye mechi ambayo anafungwa 2-0 alikosa mchezaji kama Khalid Aucho pale katikati. Alianza Duke Abuya na Mudathir Yahya. Mechi ile iliyopita pia alifungwa 2, hakuanza Wonder Kid Mzize. Mechi hii tunatarajia kumkuta Mzize. Kwa hiyo kwenye mechi zilizopita wanakuja kukutana na wachezaji wapya ambao pia wamewaka, wapo peak. Kwa sababu mechi iliyopita Mzize alipata magoli mawili, Aucho aliassist. Kwa hiyo ana muendelezo mzuri. Kwa hiyo advantage ya Yanga ni kutokana na wale wachezaji waliokuwa nao. Kwa hiyo akikutana na siku hiyo Pacome yupo form, Azizi yupo form, jumuisho na kina Dube, huyo Aucho na Mzize, Yanga atakuwa na advantage nzuri kwa sababu anakutana na mpinzani ambaye hana cha kupoteza. Kwa hiyo tunaamini hatoweka nguvu kama ile ya mechi ambayo anaitaka. Kwa hiyo kwa Yanga hiyo itakuwa advantage.
Kwa advantage kubwa. Okay, kocha anatakiwa kuingia na mbinu gani kuhakikisha kwa namna yoyote ile afe kipa afe beki wahakikishe wanaondoka na pointi 3?
Katika mchezo huo kocha anatakiwa ahakikishe dakika 15 za kwanza anapata goli. Yes. Kwa nini dakika 15 za kwanza? Kwa sababu kwenye mpira wanagawanaga phase. Katika timu yoyote, timu ambayo inaenda as a favorite team kwenye mchezo husika, lazima huwa ina force dakika 15 za kwanza mpaka 20 wapate goli. Kwa hiyo Yanga akiingia na approach hiyo kwamba yeye ndo mkubwa, mpinzani ni underdog, inabidi apate matokeo kwa sababu baada ya dakika zile mpinzani naye atachukua dakika zake. Sasa ukishindwa kutumia dakika zako vizuri, inamaanisha mpinzani akatumia vizuri, kwako itakuwa ni hasara. Kwa hiyo kwa mpinzani kama yule ambaye alifungwa goli dakika ya 5 mechi dhidi ya USM Alger, lakini dakika ya 78 akaja akasawazisha goli la Jean Charles huyo Mburundi. Kwa hiyo unaona kwamba wao wenyewe wana nafasi nzuri kwamba huyu mpinzani muda wowote anaweza kafufuka. Kama ataanza na wachezaji ambao sio regular starter, atapoingiza wale regular starter itakuwaje? Kwa hiyo Yanga inabidi kama anataka matokeo apate mapema. Hiyo ndo mbinu ambayo naona Yanga anatakiwa aingie nayo.
Anaweza akaja nayo na mambo yakaenda vizuri. Tukiangalia wachezaji wa Yanga ni wachezaji wazuri sana. Ukitabiri mchezo utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Kwa utabiri mchezo utakuwa una spidi, kwa sababu kuna timu moja inataka kitu na ile timu inayotaka kitu inamaanisha inatakiwa icompete kama haitocheza tena, yani unacheza kama uchezi tena. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaamini Yanga atatoa kila alichokuwa nacho. Kama first 11 mchezaji kocha anaamini hawa ndo wachezaji wake 11 bora, tunatarajia kuwaona. Kwa hiyo kama tutataka kujua kikosi cha Yanga kutokana na mchezo husika ndo tutakiona, kwa sababu kuna wanacheza na mpinzani ambaye hatabiriki, muda wote anaweza kafanya kitu chochote. Kama ile mechi ya kwanza ya Yanga dhidi ya Al Hilal, unaona kipindi cha kwanza Yanga aliukamata mchezo na wote tukajua kipindi cha pili ni swala la muda tu, Yanga hata akija akiswitch on anapata matokeo. Mwisho wa siku ikawaje? Yanga akafungwa magoli. Ukiangalia mipira yote, magoli yote yaliyofungwa ni magoli ya mipira mirefu. Goli la kwanza linapigwa mpira mrefu, Coulibaly anachukua, Adama Coulibaly anaingia, anamtoka Baka, anampiga Tobo Diala, goli. Kipindi cha pili Umar anaingia, Yanga anashambulia, inapigwa counter attack, ilikuwa ni kona, inapigwa counter attack, unapigwa mpira tena mrefu. Mudathiri anajua ule mpira umeisha.
Unakuja unaleta madhara.
Mtu anakimbilia, anaingia Yasin Mohamed anakimbilia, anakutana na kipa anafunga. Kwa hiyo ni timu ambayo haitabiriki, muda wowote, saa yoyote anaweza kafanya kitu. Pia ukiangalia kuna mchezaji wao yule Jean Charles Gilimugisha, ni mchezaji mwenye uwezo mzuri sana na anaweza kufanya kitu kizuri sana, kwa sababu hata mechi iliyopita goli lake alilolifunga ni individual play, yani unaona mchezaji anachukua mpira from the flank, anaingia, ana cut in, anamtoka wa kwanza, anapiga mikasi, ana cut in, anafunga. Kwa hiyo individual play ya wachezaji wa Al Hilal pia ni watu hatari sana kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo Yanga anachotakiwa Afanye aamue mechi yake mapema, kwa sababu Yanga siku hizi imekuwa ni timu ambayo inafikika kirahisi. Kwa namna ya kuwafanya wapinzani wasifike, watengeneze threat kwenye aina ya kushambulia. Kwa maana gani? Best way to defend is to attack. Kwa namna ya kujilinda wasishambuliwe sana, washambulie sana. Kwa hiyo wale wapinzani watarudi nyuma.
Mambo yataenda vizuri. Okay, tunataka kupata overall ya michezo yote miwili, tukianzia kwa Simba lakini pia tukija kumalizia kwa Yanga. Timu zote mbili, nini hazihitajiki kukosa kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba michezo wanaimiliki na wanaondoka na ushindi wakiwa ugenini?
Cha kwanza concentration. Yes, momentum, concentration, ambayo hivyo ni vitu ambavyo vinajengwa nje ya uwanja. Ushaelewa? Kwa sababu hiyo ni kitu ambacho mtu pekee anakuwa nacho. Mchezaji akiingia hata kama ana uwezo, akiwa haja concentrate na mchezo, ni mara nyingi utaona mchezaji anapoteza mpira kiurahisi, hali yake ya kukimbia inakuwa ngumu, hali ya kujiamini inapungua. Kwa hiyo ili mradi waweze kushinda, inabidi awe na vitu vyote. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo vitaweza kuwasaidia. Vitawasaidia kwa namna gani? Kwa mchezaji mmoja mmoja kupata matokeo. Kwa sababu mchezaji, timu itaposhindwa kucheza kupata matokeo, tutahitaji uwezo wa mchezaji mmoja mmoja usaidie kupata matokeo. Ndio vitu ambavyo tuliona Yanga anashinda away dhidi ya Club Africain, goli anafunga Aziz Ki, anatokea sabu. Anaingia anakutana na rebound, anapiga semi volley, anafunga. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahitajika kwa upande wa Yanga, concentration ambayo itawasaidia hata pale timu itaposhindwa kuamua mchezo, mchezaji individual anaweza akaamua mchezo.
Okay. Ya, ni muda mchache kutoka sasa hapo baadaye. Muda utakwenda kuamua mbichi ni zipi na mbivu ni zipi. Baada ya hapo tutakwenda kujua nani ameenda, nani anabaki, hususan kwa upande wa Yanga ambaye amekuwa ana mchezo mgumu na hali mbaya katika kundi lake, lakini tunaamini ya kwamba tukiendelea kuweka dua na maombezi mambo yatazidi kuwa mazuri kabisa. Tuendelee kuziombea timu zetu kwa kuwa zinawakilisha taifa letu la Tanzania. Muda mchache kutoka sasa tutakwenda kupata uchambuzi wa kimataifa ukizingatia siku ya leo kuna mechi kali na za kibabe ambazo zinakwenda kuhappen. Stay tuned, this is Mbughi TV. Ya, tumerejea tena kwa wakati mwingine na sasa hivi tunaruka moja kwa moja kutoka barani Afrika tunaelekea Ulaya ambapo kwa siku ya leo tuna mechi mbili kubwa za kibabe, moja ikiwa ni FA lakini nyingine ikiwa ni Super Cup. Kwenye Super Cup tutakuwa na Arsenal akipiga na Man United, lakini pia kwenye upande wa Super Cup tutakuwa na Real Madrid pamoja na Barcelona. El Clasico, tukianzia hapo kwenye El Clasico brother, unaongeleaje mchezo wa Real Madrid pamoja na Barcelona siku ya leo?
Siku ya leo mchezo wa El Clasico Barcelona dhidi ya Madrid utakuwa ni mchezo mgumu, kwa sababu pia utakuwa ni mchezo wa kisasi, kwa sababu mchezo wa mwisho Barcelona alimfunga Madrid 4-0 Santiago Bernabeu, Madrid akiwa nyumbani. Kwa hiyo tunatarajia mchezo utakuwa mgumu kwa upande wa Madrid na kwa upande wa Barcelona, kwa sababu kila mtu anataka kuprove. Mchezo utakuwa mgumu kwa upande wa Madrid na Barcelona wote kwa ujumla, kwa sababu mchezo utakuwa ni mchezo wa kisasi. Mechi ya mwisho Barcelona alimfunga Madrid Santiago Bernabeu magoli 4-0, na mashabiki walikuwa wameumizwa sana na kitendo kile, kwa sababu ilikuwa ni wiki kabla ya tuzo za Ballon d'Or hazijatolewa. Kwa hiyo mahasimu wao waliweza kuwacheka, na wao walivyokosa kuchukua Ballon d'Or ikawa ni wakati mgumu sana kwa Madrid. Wanatoka kufungwa na mhasimu wao na mchezaji wao Vinicius Junior anashindwa kuchukua tuzo. Kwa hiyo kwa Madrid itakuwa ni mchezo wa kisasi, ila Barcelona pia utakuwa ni mchezo wa kombe, kwa sababu kombe litakuwa uwanjani. Kwa hiyo nao watakuwa wana siku kwa ajili ya kile kitu. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu kwa pande zote mbili. Tunatarajia kuona mechi iliyoshiba. Binafsi napenda kuiona battle ya pale katikati ya uwanja, kwa sababu kuna wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana kwenye mpira. Kwa upande wa Madrid kuna Valverde, kuna kina Camavinga, kina Tchouameni ambaye Tchouameni siku hizi anacheza kama defender center kutokana na majeruhi ya Eder Militao. Kwa hiyo uwepo wa kiungo kama Pedri huwa anawachanganya sana Madrid pale katikati. Kwa hiyo Madrid naamini watakuwa wamekuja na mpango mkakati jinsi gani ya kumdhibiti Pedri na kina Casado, kina Pau Cubarsí ni wachezaji ambao wenye uwezo wenye umri mdogo. Kwa hiyo tunatarajia pressure ya mchezo itakuwa kubwa kwa upande wa Barcelona kwa sababu ina wachezaji wadogo kina Yamal, lakini uwezo wao ndo tunatarajia kuona siku ya kesho, kwa sababu mchezo utaamua nani ni timu bora, kwa sababu kombe litakuwa uwanjani na timu bora ndio itachukua ushindi.
Lamine Yamal unamzungumziaje kuelekea mchezo wa kesho na unampa advantage kiasi gani kwenye mchezo wa kesho?
Yamin atakuwa ni mchezaji ambaye anatazamwa kuliko wachezaji wote. Kwa nini atatazamwa kuliko wachezaji wote? Kwa sababu ni mchezaji mwenye umri mdogo, pia ni mchezaji katika kipindi kifupi amekuwa na mafanikio, kwa sababu mechi ya iliyopita, mechi ambayo ni 4-0, Madrid alifungwa, Yamin alifunga goli na aliasisti, kwa sababu anaingia kwenye kitabu cha mchezaji alifunga na kuasisti akiwa na umri mdogo. Kwa hiyo kwa upande wa Yamin atakuwa anatakiwa kuprove na kuendelea kile kitu ambacho alikianzisha. Kwa hiyo kwa Yamin kufanya vizuri ni kitu ambacho kinatarajiwa, na Madrid namna ya kumkaba ni kitu ambacho wanatarajia kukifanya. Kwa hiyo bado tunatarajia kuona mechi itayokuwa ni ngumu kwa pande zote mbili. Hopeful timu yenye imejipanga vizuri ndio inaweza kushinda mchezo huo.
El Clasico ya usiku wa leo unampa nani advantage kubwa ukizingatia ni final na pia kombe linakuwa linaonekana pale, unampa nani advantage kubwa ya kunyanyua mikono juu?
Timu itayokimbia sana uwanjani. Timu itayokimbia. Kwa nini nasema timu itayokimbia? Hard working ya wachezaji ndio itaamua mchezo, kwa sababu mchezo utakuwa na tension kubwa. Kuna wachezaji wanahitaji kuprove. Mchezaji kama Kylian Mbappe ambaye bado hajaprove, bado anahitaji mechi kubwa kama hizi kuamua. Kuna mchezaji kama Lewandowski ambaye anazungukwa na wachezaji wadogo wenye uwezo mkubwa, kina Rafinha, kina Yamal, kina Pedri, kina Cubarsí, kina Casado, wale wachezaji ambao wanafanya vizuri. Kwa hiyo kwa Madrid naamini kwamba kwao kuna wachezaji wanahitaji kuprove, na upande wa Barcelona kuna wachezaji ambao wanatakiwa waendelee na mwendelezo ule ule wa kuonyesha. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu kwa pande zote, na timu ambayo itafanya vizuri na itakuja na approach nzuri itashinda mchezo. Sitaki kutupa karata yangu kwa timu yoyote hapo. Mimi naamini katika hard working ya wachezaji.
Okay, tukirudi kwenye upande wa FA, huku tuna Arsenal lakini pia huku tuna Manchester United. Kwanza tukianzia hapo, Arsenal na Manchester United, historia zao zinaeleza nini?
Arsenal na Manchester United ni timu tatu kongwe Uingereza, huachi kuzitaja hizo kwa sababu kwenye timu ambazo zinaongoza makombe ni Manchester United na Liverpool wakifuatiwa na Arsenal. Kwa hiyo katika kila mechi ambazo zinakutana kihistoria, ukiachana na performance, huwa inatoka mechi ngumu. Ila uwepo wao katika kipindi hiki cha mechi 5-6, Arsenal wamekuwa wakimdominate Manchester, kwa sababu kwenye mechi 5 zilizopita Arsenal ameshinda mechi 4, Manchester ameshinda mechi 1, na mechi 4 ambazo Arsenal ameshinda mechi 4 mfululizo. Inamaanisha Arsenal ni amekuwa akimdominate Manchester kwa kipindi hiki. Hata ukiangalia mechi ya msimu huu ambayo ilichezwa mwisho wa mwaka jana, Arsenal aliweza kuibuka na ushindi uwanjani Emirates 2-0, na magoli yalifungwa na Timber na goli jingine lilifungwa na William Saliba. Kwa hiyo kwa upande wa Arsenal wanasema wenyewe watakufunga kwa namna yoyote, sio lazima ni striker. Ikipatikana kona kwao ni golden chance, ikipatikana foul kwao ni golden chance, hata kick off kwao wanasema ni golden chance. Kwa hiyo tunatarajia kuona mechi itakuwa nzuri kwa sababu ni mechi ya kisasi, kwa sababu tunatarajia kuona Arsenal akipumzisha baadhi ya wachezaji wake kwa sababu amekuwa na majeraha wengi, na hisi atawapa nafasi wachezaji wadogo ili mradi aende kuonyesha. Lakini kwa Manchester United, yeye kila mechi kwake ni fainali. Ametoka kupoteza mechi 4 mfululizo, mechi ya Liverpool akasare. Kwa hiyo kuendeleza mwendelezo huu alioanzisha, kubuild momentum ya timu, lazima ashinde mechi hiyo. Kwake itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu anaenda Emirates, uwanja ambao ni mgumu. Arsenal katika kipindi cha hivi karibuni wamepoteza mchezo mmoja tu Emirates, na kwenye msimu hajapoteza mechi yoyote Emirates, bali amepoteza mechi ya Carabao Cup ya siku ya Jumanne ambayo alifungwa dhidi ya Newcastle 2-0. Ndio mechi pekee ambayo amepoteza hivi karibuni. Kwa hiyo tunatarajia kuona mechi ngumu kwa Manchester kwenda kushinda katika uwanja mgumu.
Pia Arsenal anahitajika pia apambane kwa sababu baada ya kuumia Bukayo Saka amekuwa akistruggle kupata matokeo. Kwa hiyo natarajia kuona mechi ngumu na mechi yenye historia kwa sababu Arsenal na Manchester hawana mechi rahisi. Akifunga Arsenal, Manchester atasimangwa na Arsenal. Akishinda Manchester, Arsenal atasimangwa.
Okay. Kwa uchambuzi huo hapo, nani unampa nafasi ya kuwa title pretender na nani ana nafasi ya kuwa title contender kwenye mechi ya kesho?
Kwa mechi ya kesho bado pia mechi itakuwa 50-50 kwa sababu kama Arsenal akianzisha kikosi chake kile kile cha kila siku, Arsenal nampa advantage ya kushinda. Ila kama Arsenal atataka kupumzisha baadhi ya wachezaji, naamini itakuwa ni nafasi nzuri kwa Manchester kwenda kupata matokeo Emirates.
Arsenal wanakuambia kwamba wataweka full booster, lakini pia ukirudi kwa mashabiki wa Manchester United na wao wanakuambia wanafunga full booster. Huoni kwamba kuna hatari hapo namna moja au nyingine kwenye mchezo?
Kama wakiweka full booster tutaona mechi kwa sababu kocha wa Manchester ni kocha mpya ambaye ana mipango mingi na bado yupo kwenye honeymoon, kwa sababu kocha akiwa mpya anakuwa na honeymoon yake, honeymoon ya kupata matokeo. Ingawa hivi karibuni alikuwa ana struggle kupata matokeo, ila anaona anaingia anatoka. Kwa hiyo kutengeneza ile momentum inabidi ashinde mchezo huu ili mradi kujihakikishia anafanya vizuri. Kwa hiyo kama atapanga full booster tutaona mbinu nyingi kutoka kwa makocha wote wawili. Arteta kocha mwenye mbinu nyingi na ambaye hategemei mbinu moja kupata matokeo. Yeye kila nafasi itayopatikana kwake ni chance. Kwa hiyo tutarajie kuona mechi nzuri.
Okay, tutarajie kuona mechi nzuri. Macho ni kwetu, mchezo ni hapo baadaye unakwenda kutokea na mambo yatazidi kuwa mazuri pindi ambapo tutazidi kufuatilia mazima kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jumapili ya leo ni ya moto sana, ukianzia Afrika lakini pia tukienda huko upande wa Ulaya. Endelea kuwa pamoja na sisi. Hii ni Mbughi TV, tunakuletea quality za hali ya juu, tunakuletea burudani za kila namna, lakini pia tunakuletea uchambuzi wa kisayansi ulioenda shule. Endelea kuwa pamoja na sisi, tunakiwasha mpaka kieleweke. Ulikuwa na mimi Francis John, lakini pia tulikuwa na mchambuzi wetu Bwana Ali Kisoda ambaye ametupitisha kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tulianzia Afrika na baadaye tukaelekea Ulaya. Endelea kuwa pamoja na sisi. This is Mbughi TV.
This is Mbughi TV. Habari, kazi na sala.